Upo ndani ya neno la Mungu. Utendaji kazi wa Roho Mtakatifu upo ndani ya neno la Mungu. Vinginevyo watatii roho za uongo. Vinginevyo utajikuta kwamba unatii roho za uongo. Utendaji kazi wa Roho Mtakatifu upo ndani ya neno la Mungu. Vinginevyo utatii roho za uongo na zitanganyazo na kujitenga na Kristo. Na kujitenga na Kristo. Utendaji kazi wa Roho Mtakatifu upo ndani ya neno la Mungu. Maanake wakati Roho anazungumza, lazima utakuta kwamba anazungumza kilicho ndani ya neno lake. Haleluya. Hatoki nje. So nabii anaposema katika roho ama anapozungumza maneno, lazima tupambanue alichokisema. Je, tunapimaje? Tunapima katika neno la Mungu. Kama mambo aliyoyasema hayaambatani na kilichoandikwa, basi huo unabii ni wa uongo. Haleluya. Ni wa uongo. So kuna wengine wanatumia matokeo kupima roho. Wengine wanatumia nini? Matokeo kupima roho. Huwezi tumia matokeo kupima roho. Maana wengine wanatumia, unasema sasa hata kama unasema si wa Mungu, ni si alifanya hivi, si aliponya, si aliombea fulani akapona. Kuombea watu wapone na kufanya miujiza na ishara haina maana kwamba Roho Mtakatifu yu ndani yako. Kuna wengine wanatumia matokeo kupima roho, ila wanatumia nini? Matokeo. So unakuta kuna maneno yanakuwa yamezungumzwa au kutendeka, alafu matokeo, maneno yanazungumzwa ama wanatenda mambo pale, alafu matokeo yake yakionekana, wanasema kwamba hapa roho yuko, na wanaamini roho kama hizo, kusahau kwamba roho zinapaswa kujaribiwa kwa neno, si kwa matokeo. Yaani kunao watu ambao wanajaribu roho kutokea kwa matokeo kwa sababu ya maneno yaliyofanywa ama kusemwa. Wamesahau kwamba roho zinapaswa kujaribiwa kwa neno na si kwa matokeo. Haleluya. Roho zinafaa zijaribiwa wapi? Kwa neno na si nini? Kwa matokeo. Roho yeyote inaweza kupata matokeo, lakini sio roho zote zinaweza kumkiri Yesu kama Bwana. Haleluya. Roho zote zinaweza kufanya nini? Kupata matokeo, lakini sio roho zote zinaweza kukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Ndio Yohana akasema roho ikirio kwamba Yesu Kristo ni Bwana inatokana na Mungu. Maana yake the other side kunazo roho nazo haziwezi zikakiri kwamba Yesu Kristo ni nini? Ni Bwana. Haleluya. Yeah. Niwaulize swali. Kama kuna roho asiwezi kiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, shetani anaweza kiri Yesu Kristo ni Bwana? Eh? Very good. Maana si anasema kuna, maana kama anasema kila roho ikirio Yesu Kristo ni Bwana inatokana. So kuna zingine zinafanyaje? Zinakiri Yesu Kristo si? Lakini kwa nini haya mashetani ambayo inatolewangwa ndani ya watu ikisungumusa mkawa ngapi? Alafu inaanza kutambua mpaka inakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na iko ndani ya watu ni mapepo. Hiyo inatokana na watu. Mnajua Yesu ni Bwana? Ndio. Kwani hajakiri? Maana shetani afai, shetani anakinzana na kile ambacho Kristo amefanya katika. So unaona shetani, unajua shetani, Yesu kabla hajaenda msalaba, shetani alijifanya anamtambua, si ni kweli? Si alijifanya anamtambua. Lakini kwa nini Yesu alipokuwa akizungumza kwa habari za kwenda msalabani alikuwa anakinzana? Yesu anasema naenda msalabani, Petro, shetani anafanya kazi ndani yake, anasema a, huendi Yerusalemu kufa. Yesu akasema nenda nyuma yangu shetani. Manake shetani hakubaliani na kazi timilifu ya nani? Ya Kristo. Lakini hii mapepo nyingi huwa naona hii huwa inakubaliana kabisa Yesu ni Bwana. Mapepo nyingi tu yenye nakanga ndani ya watu. Nafikiria hata ukisema Yesu ni Bwana, itasema wewe Usiposema na kuchoma, usiposema na kuchoma. Alafu wacha niseme, wacha niseme, wacha niseme. Alafu Yesu ni Bwana.
Alafu unaichoma.
Alafu tena unafanyaje? Na wamesema roho yote isemao Yesu Kristo ni Bwana inatokana.
Na Mungu.
So hii yenye inasema Yesu Kristo ni Bwana inatokana, si inatokana na Mungu hii? Huoni kabisa kuna vile ambavyo watu wanapika tu waumini kanisani kabisa, wanaumiza watu wa Mungu. What about kama ni roho yake kabisa, wachana na shetani na wachana na Mungu, roho yeye mwenyewe ndiye anazungumza. Yeah. Maana sasa Matthew, wewe mwenyewe unazungumza kabisa kabisa kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Lakini usinichome, usinichome. Alafu tunakuchoma, tunakuchoma. So nani anachoma hapo? Shetani. Sasa kama shetani hawezi kiri Yesu Kristo ni Bwana na akubaliani na kasi timilifu ya Yesu Kristo, kwa nini tupingane na, kwa nini tumchome wakati ambapo tayari tunamtambua yeye? Haleluya. Maana ni kwa kupitia Yesu Kristo tumemtambua kwamba yeye siku zote hakubaliani na kasi timilifu ya nani? Ya Kristo. Anasema Mungu hakuja katika mwili, maanake hakubaliani na kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka siku ya tatu na akatukuzwa. Haleluya. Maajabu. So huwezi kutumia ushahidi. Huwezi kutumia ushahidi. Huwezi kutumia ushahidi wa unabii ama udhihirisho wa ishara na maajabu kumtambulisha nabii wa uongo, kwa sababu manabii waofu na wema wanafanya hivyo. Haleluya. Huwezi kutumia ushahidi nini? Ushahidi kwa nini, ama kuwa na ushahidi kwamba kwa sababu walifanya, ama usahihi wa unabii ama udhihirisho wa ishara na maajabu kumtambulisha nabii wa uongo, kwa sababu manabii waofu na wema wanafanya hivyo. Nabii mwema anaweza kutabiri, anaweza kufanya ishara. Nabii mwovu pia ambaye hana roho, na yeye pia anaweza akafanya hivyo hivyo. So huwezi ukapima matokeo, huwezi ukapima madhihirisho yanayodhihirika. Kuja kuniambia Bwana kwambia huyo nabii amefanya mambo, aliitisha moto kashuka kwa pulpit kabisa, tuliona kwa macho. Hiyo haina maana kwamba huyo jamaa ametokana na Mungu. Kama anachokifundisha, kama anachokisema akubaliani na kasi timilifu ya Kristo, lazima aangasiwe. Njia moja kuu ya kumjua nabii wa uongo ni kwa yale wanayofundisha. Haleluya. Njia mojawapo ya kumjua nabii wa uongo ni yale yanayofanya nini? Yanayofundishwa. Yanayofundishwa. Nafikiria Jumapili kwa mkesha kulikuwa na mgeni hapa na tukawa tunazungumzia mambo haya kwa kulingana na swali aliyokuwa anauliza. Tukawa tunazungumza kwamba manabii hawa mtawajua kwa matunda yao. Matunda yao haina maana kwa matendo. Matunda ni maneno, ni maneno wanayoyasema ndio mtaweza kuwatambua. So nabii wa uongo tumesema kwamba njia moja kuu ya kumjua nabii wa uongo ni kwa yale wanayofundisha. Wanakosa manabii. Kwa nini mnawajua kwa wanayoyafundisha? Kwa sababu wanakosa maarifa ya ufunuo ya kasi iliyokamilika. Andika hiyo andika. Tumesema utamjuaje nabii wa uongo? Ni kwa wanayoyafundisha. Kwa sababu kani tutawajua kwa wanayoyafundisha? Kwa sababu gani? Wanakosa maarifa ya ufunuo ya kasi iliyokamilika ya Kristo, kwa sababu inamhitaji Roho Mtakatifu kuelewa vile. Kwa nini manabii hawa tuwapime kwa wanachofundishwa? Ni kwa sababu wanakosa maarifa ya ufunuo ya kasi iliyokamilika ya Kristo, kwa sababu inamhitaji Roho Mtakatifu ili upate kuelewa maandiko. Inamhitaji Roho Mtakatifu. So wanakosa maarifa ya ufunuo ya kasi iliyokamilika, maanake hawaelewi nini maana ya ufufuo wa Kristo. Hawakubaliani na pia hawaelewi. So wanakosa ufunuo ya kasi iliyokamilika ya Kristo kwa sababu inamhitaji Roho Mtakatifu ili upate kuelewa maandiko. Na nafikiria ndio sababu Yesu alikuwa siku zote akipoint katika ufufuo wake, na alipofufuka ndio wanafunzi wakaelewa maandiko. Kuna baadhi ya watu pia utawasikia wanasema Hiyo ni tafsiri yangu. Haleluya. Umeshaiwasikia? Mtu anasema hiyo ni nini? Hiyo ni tafsiri yangu ya mstari huo. Alafu mwingine tafsiri nyingine kisha anasema ai, mimi sikujaliwa hiyo, mimi sijajaliwa hiyo, sijapewa hiyo tafsiri. So jinsi wanavyoona mstari unaweza kuwa tofauti na wako. Yaani Joshua anasoma mstari huu anaona tofauti. Mimi nikisoma tofauti, Matthew anaona tofauti. Hao watu tutakaa pamoja? Tuseme ukweli, tutakaa pamoja? Ndio sababu hapo nyuma tulipokuwa tunajifunza kwa injili fulani, siku zote tulikuwa tunapigana, ama sio hivyo ndugu Joshua? Hatukuwa tunapigana Sister Mili? Si vita silikuweko? Maana unasema hivi, mtu anainua mkono anasema ai, hapana, inafaa ikae hivi. So inakuwa amuelewani kabisa kwa jambo moja. Huyu amesoma tafsiri hii, huyu anasema hii inamaanisha hivi, huyu anasema inamaanisha hivi. So hao watu wawili hawezi kaa mahali pamoja. Itakubidi huyu aende afungue dhehebu lake, huyu afungue lake, huyu afungue lake, afundishe hicho chenye anajua, huyu chenye anajua. Na mkikuja pamoja msizungumzie Biblia. Maana mkizungumzia Biblia tu pa vita vimeanza. Sasa tukija pamoja tuzungumzie mambo ya kikazi na urafiki wa kawaida wa mwilini. Lakini kwa Biblia vita zitaanza pale mpaka mtakosana kabisa ila ya ajabu. Nakumbuka kuna ndugu mmoja wakati mmoja wa Injili ya Times TV, huyu ndugu akawa na kuna kitu alikuwa anakinzana nacho mhubiri pastor alipokuwa anafundisha. Huyu jamaa akasimama bwana, mpaka akasimama akakataa kabisa.
Jina la Mungu.
Wana
Jina yenye walikuwa wanasema jina la Mungu si Mungu.
Anakataa. So kuna kuwa na mapishano. Sasa huyo jamaa wataconclude kwamba huyu jamaa kubaliani na nini?
Neno.
Na kunawezekana wewe ndio umehubiri uongo na jamaa huyu uongo huu haujaingia ndani mwake kwa sababu Roho Mtakatifu hajakubaliana na hicho. Si ni kweli? Sasa anakataa na wewe unasema huyu anapinga. Ndio sababu tulikuwa tunasema kanisani kwamba ukiona mtu amepinga sana unasema fulani anafanya nini? Anapinga sana ujumbe wa Mungu. Lakini kunawezekana ako sawa. Si ni kweli? Ya, kunawezekana ako sawa. Lakini mnaona kwamba anapinga. So, kama sio sisi tulioandika Biblia, nielewe vizuri. Kama sio sisi tulioandika Biblia, kwa nini wewe upate tafsiri yako tofauti, yako tofauti, yako tofauti, yako tofauti, na sio nyinyi mliandika Biblia? Si ni swali? Maana kama sisi sio sisi tuliandika Biblia, maana yake tunahitaji kumsoma aliyefanya nini?
Aliyeandika. Kama utasoma uepuke na maana yake, inamaanisha uheshimu mwandishi.
Ya. Kama utasoma Biblia na uepuke na maana yako tofauti nje ya yule aliyeandika alimaanisha, maana yake wewe hujamheshimu aliyefanya nini?
Aliyeandika.
So naweza nikakushauri kwamba wachana na maandiko yake. Wachana nayo. Sasa kama unamsoma Paulo alafu useme kile Paulo anasema, wewe unasema chako, si wachane na Paulo.
Kama mfano, tangia tuanze kufundishwa, tumekuta hii shule mambo ya masomo imeanza kitambo. Mfano tunaweza chukulia, tulikuza formula ya kufind area of a circle. Nikaitwa pi r squared. Hatujawahi badilisha na hatujawahi kuwa na mtu ambaye amebadilisha. Kwa nini leo hii tunabadilisha vitu ambavyo tumekuta?
Yaani formula, nafikia formula ukitaka kufanya hesabu fulani, hesabu zina formulas.
Kuna formula yake.
Sasa hiyo formula ile ilikuwa kuweko ya kwanza mwandishi akiandika. Usipoitumia hiyo utapata jibu tofauti, si ni kweli? Sasa kwa nini? Maanake wewe kama utasoma hicho kitabu lazima utaitumia. Hata visasi vingine vikija, unless viondoe hicho kitabu vileta kitu kingine tofauti. Kama kitabu ni kile kile, formula itabaki.
Ile ile.
Very good. Amesema vizuri sana. Lakini leo formula imebadilishwa. Formula ikibadilishwa unapata matokeo ama majibu tofauti.
Tofauti.
Ndio sababu leo hii watu wanatafsiri Biblia huyo tofauti, huyu tofauti. Ndio sababu wakati mwingine hata ukialikwa na mumekaa katikati ya wahubiri, wakati mwingine inakubidi ukae mjinga tu. Kwa sababu ukijaribu kusema, wakianza neno unakuta wanasema vitu vya ajabu sana. Ukijaribu kusimama urekebishe, ni wasee wa kitambo wanapinga, wanasema hiki vitu tumehubiri bwana. Wale tumekuwa nao juzi kule shuleni kule. Mpaka mmoja anasema kwamba Petro alikuwa na kipawa kimoja. Paulo naye kipawa chake kilikuwa cha kufungua makanisa. Ndio sababu unaona hata kukaa mahali pamoja, alikuwa tu kazi yake ni kipawa cha kufungua. Petro naye alikuwa na kipawa, naye chake kwake kilikuwa kimoja. Kana nasikiliza mambo haya nikashangaa sana. Wahubiri wakubwa bana wamekuliko mpaka na miaka na wokovu by the way. Sasa ukianza kusema maneno ya uzima pale, wanaona kwamba haingii akilini, kwa sababu miaka mingi wamehubiri kwamba Paulo ni kipawa chake kilikuwa cha kupanda makanisa. Alafu mwinjilisti wakasema kazi ya mwinjilisti ni yeye afai kanisani, yeye ni wa makruseti. Sasa niliandikwa wapi? Nikawauliza tu, wacha niwaambie hivi nyinyi. Alafu ona walipokuwa wanazungumzia kuhusu mapepo, wakasema, mmoja akasema hivi mpaka leo unaona mapepo tunawatoa mpaka watakatifu. Mimi nikauliza tu swali, tangia Yesu na mitume ni nani aliyetoa pepo kwa watakatifu? Nikauliza, nyinyi hamuoni kwamba mambo ambayo kanisa linafanya limeacha kabisa kilichoandikwa cha kweli, wakachukua njia tofauti? Hapo wakanyamaza. Nikawauliza sasa, kila siku nikutoange mapepo, muta wote napotezea kwa kutoa mapepo, unatoka hapo. Nikawauliza swali, angalia watu wanafundishwa 40 minutes. Nikamwambia Paulo alifundisha usiku na mchana mpaka jamaa akatondoka toka juu ya orofa akaanguka chini akafa. Paulo akaenda akafufua yeye, wakarudi tena juu ya orofa akaendelea na injili. Nikamwambia mwenyewe 40 minutes, ati sasa watu wameelewa. Alafu unaanza kufanya miujiza na ishara na kutoa mapepo sijui nini. Alafu mapepo mnayaulizanga maswali
Na ukombozi na nini,
na ukombozi sijui na nini. Jamaa walikuwa wananiangalia wanashangaa, huyu jamaa na unajua shida du. Unaona kama unajua ukweli na watu penye umekaa wanasema uongo. Unasikianga unachomwa. Usikiange huwezi tulia. Afadhali tuseme tuharibu. Afadhali niseme niharibu kama hutanitaka kunionanga tena mbele yako, well and good, lakini nimebaki kama nimekuambia ukweli. Kuna jamaa mmoja yule alikuweko shuleni akatoka, yule mrefu, Pastor na Wamalwa, yeye huwa anafuatilia mambo ya neema. Alimpigia simu baadaye akasema, wewe nimeshangaa sana na wahubiri waliotutangulia kweli. Kumbe wahubiri hawajui neno. Mmoja akawa anasema mhubiri mkubwa kabisa wenye tulikuwa nao wahubiri mareverend wana makanisa makubwa makubwa. Mmoja anasimamia mmoja alisema wana makanisa Tanzania wapi nini na nini. Sasa nilikuwa najiuliza sifa hizi unatupea za nini? Kukutambua wewe kama una neno, si kufungua makanisa mengi. Akasema yeye hakuombewa kama pasta mdogo, yeye aliombewa direct pasta mkubwa, na ndiye anasimamia makanisa ya hiyo na huku Nairobi kote, yeye ndiye anasimamia yale makanisa ya Nairobi yote. Anaitwa Reverend. Akasema hivi, tulikuwa tunazungumza kuhusu Paulo, Petro alipokuwa na watu wa mataifa pale, akawa anafanya kitu fulani. Akasema Petro yeye alichaguliwa kwa ajili ya injili yake ilikuwa ya waliotahiriwa ambao ni wenye dhambi. Hapo si ni question mark. Na Paulo injili yake ilikuwa ya watu wa mataifa. Unajua ukipaki kusimama Paulo injili yake ilikuwa ya mataifa, una maana kwamba hakuwa anahubiri kwa watu Wayahudi, si ni kweli? Which is ni X, wacha tuseme X. Maana unahitaji ufafanuzi zaidi. Haya. Akasema hivi, Petro kwa sababu alienda kukula na watu wa mataifa, ilibidi Paulo amkemee. Yaani kwa sababu yeye ameitiwa watu waliotahiriwa, Paulo ameitiwa watu wa mataifa. So Petro ameenda kukula na watu wa mataifa, maanake yeye ameitiwa wasiotahiriwa. Wa mataifa si unajua ni wasiotahiriwa. Yaani Petro ameitiwa waliotahiriwa na Paulo wasiotahiriwa. Sasa hivyo ndio muktadha wake. Sasa kilichosababisha Petro akemewe ni kwa sababu yeye ni waliotahiriwa, amekuja kukula na wasiotahiriwa. Ikabidi Paulo afanyeje? Hata hakuwa amemaliza, kamsimamisha kwanza pastor. Hata nikamwambia hata tukisoma hapo, hata tukisoma haisemi hivyo.
Kabisa haisemi hivyo. Hiyo iko wazi kabisa. Petro amekuja penye Paulo hapa watu wa mataifa wenye wameokoka. Alafu Petro anakubaliana kabisa na watu wa mataifa kwamba wameamini Injili kupitia imani. So anakula na wao, anakubaliana na wao. Alafu wakiwa tu hapo wameketi, watu waliotahiriwa kule kutoka Yerusalemu wakakuja, wala ambao wanasema huwezi okoka kama hujatahiriwa. Walipokuja, Petro badala aendelee kusema na watu wa mataifa kwamba hata wao wanapokea Injili kupitia imani, akule na wao pamoja, Petro anapatilika, anajifanya kama wao tena. So wanachukuliana na hawa jamaa wanakuwa kitu kimoja, wakati ambapo yeye alikuwa pamoja na watu wa mataifa. So anakuwa anafanya unafiki. Paulo akaona bana, ili ndugu afanye vizuri, anafaa simama tu na msimamo, hata kama watu wa huko watu wa huko kwenu wamekuja, wewe baki na ukweli. Nikamwambia pastor, hivyo ndio imeandikwa, lakini kusema kwamba iko hivi haijaingiana na kusema Petro alikubali, Petro alisema, Petro alikuwa waliotairiwa, ati waliotairiwa si ndio wenye dhambi. Nikamwambia waliotairiwa walikuwa Wayahudi, sio wenye dhambi. Maana maandiko yako direct. Silipiti ujumbe ubadilishwe. Ujumbe ulibadilishwa, akaingisha story za vita vyenye viko Russia kule. Kaingisha vita na mimi nikakanyakia pale nikasema afadhali tuzungumze kwa vita vya kina Russia, tuzungumze kwa mambo ya Biblia. Sasa nikafurahia. Ndio tubaki tukiwa salama sana. Sasa akaanza kutuelezea, akatuelezea, mpaka akatuambia kuna G8. G8 nini? Akakuja akasema Okwambo sio Raila alienda kwa Britain kule. So yeye ile kitu kinaitwa wameshampitisha, maana yeye ameshapitishwa. Na mimi nimetekea. Kama hatapita nitampigia simu. Nimwambie ulisema. Maana mimi nilimuuliza maswali kadhaa, nikasema kuna vitu vingine by the way mimi naona kama aliingia akilini, lakini anasisitiza alafu na nyamaza. Akasema mzee baba amepita tayari. Huyu kijana sio, akasema huyu kijana kuna mambo alifanya, kuna vile aliua wakati ule mwingine aliua watu nini na nini, mambo aliyoyafanya sasa yatamrudia, alichokipanda atakifuna. Nikasema hata afadhali siasa basi. Maana hapa kwa neno tutakosana hapa. Ndio sasa huyo jamaa nimekuambia mrefu, huyo mwalimu mrefu alipigia baadaye akasema nilishangaa kumbe ubiri hawajuangi neno. Maana kabisa anataka kutuambia kile kimeandikwa direct, anataka kutuambia tofauti. Nikashangaa sana. Iko shida watu wa Mungu. Tuliambiwa kwamba G8, wacha G7 wewe. Sema kuna G8.
Hiyo haina shida sababu ni historia za wao. Hata mtu akisema kuna G10 wacha tu aseme.
Sasa tulimalizia kwa siasa.
Atudanganye kwa siasa
Basi.
kuliko atudanganye huko.
Kuliko atutanganye kwa neno ambalo tunalielewa bana. Sasa nikaona kumbe mkienda mahali mkakinzana kwa neno, kama kuna njia nyingine ya kuingilia kwa kitu kingine, afadhali muingilie huko ndio muachane mkiwa salama. Maana msipofanya hivyo mtatoka hapa hakuna mwenye anasalimia mwingine. Lakini mkiishia huku, tunajua hata kama anakutanganya unasema kabisa umesema ukweli kabisa kabisa. Sasa anasikia kabisa mko pamoja, alafu mkitoka hapo mnasalimiana, hongera kabisa, hongera. Tutaonana tena. Namba yangu ndio hii, namba yangu ndio hii. Na unajua nimeshakuelewa umekalia wapi.
Ama mimi juzi nikakuta wakisema Agwambo amepita. Nikawa by the way mmesema ukweli. Unajua ashapewa. Hata ndiye anaongoza saa hii. Juu ya mambo mingi, wala mimi sijui hiyo mambo kama wanataka waendelee.
Yesu ametusaidia. Si vizuri kupika siasa. Yaani kwanza kueleza hawa jamaa huyu atapita, huyu atapita, ni kazi, hata si kazi ya mtu wa Mungu by the way.
Si vizuri. Hata si yako pengine.
Yeah. So ona, kila mstari wa maandiko umebeba ujumbe na tafsiri yake iko katika muktadha wake. Hiyo andika. Hiyo andika, andika hiyo. Andika kwamba kila mstari wa maandiko, kila mstari wa maandiko umebeba ujumbe na tafsiri yake iko katika muktadha wake. Kila mstari wa maandiko umebeba ujumbe na tafsiri yake iko katika muktadha wake, ambao lazima uchunguzwe, ambao lazima uchunguzwe.
Kila mstari wa maandiko umebeba nini? Ujumbe, na tafsiri yake iko katika muktadha wake. Kama umeandika, kama umeandika. Kila mstari wa maandiko umebeba ujumbe na tafsiri yake iko katika muktadha wake. Nataka kuuliza mtu mmoja swali. Kila mstari wa maandiko umebeba ujumbe na tafsiri yake iko katika muktadha wake. Muktadha ndio context. Nini maana ya muktadha kwa wale ambao tuko hapa? Nataka mtu mmoja ainue mkono juu. Maana kila mstari umebeba ujumbe na tafsiri yake iko wapi?
Kama muktadha wake.
Katika muktadha wake. So nini maana ya muktadha? Mtu mmoja atuelezee. Unaweza eleza? Tuelezee.
Muktadha ni maneno yaliyo juu ya huo mstari na yaliyo chini yake. Yaani huanzii kwa huo mstari bali unaanzia pale yani chini kinaongelewa pale kimeanzia na tena chini yake ndio upate kuelewa vizuri.
Na pia tunaweza tukasema haina maana ya pale kwa chapter moja, yani kwa mstari, kwa chapter inaweza kosa, si lazima muktadha ni zaidi ya sura moja.
Kwa sura moja.
So kama ni nani, ni Yohana. Elewa kuna Yohana 1, 2, si ni kweli? Kuna Yohana chapter 1, chapter 2, chapter 3. Manake muktadha wote ni kusoma Yohana wote.
Zaidi ya yote hata tunaweza hata vuka hata si hata kwa vitabu tunaweza hata si chapter hata kwa kitabu. Hata tunaweza hata pata iko kwa kitabu hiki.
Ya. Ya.
Mfano si ameandika hata waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa pili.
Unaweza ukamtafuta kabisa mpaka ukamuelewa yeye alikuwa na msingi gani alichokuwa anasema, kile alichokisema. Haleluya. So manake muktadha utakusaidia nini? Kupata tafsiri. So muktadha, ukisikia muktadha manake huwezi tegemea mstari mmoja.
Moja.
Unahitaji kusoma Biblia kwa pamoja ili upate tafsiri ya kile ambacho kinanenwa pale. So ni lazima muktadha ufanyweje? Uchunguzwe. Haleluya. Ndio upate nini? Tafsiri ya maandiko yale. Maana maandiko yale yamebeba nini? Ujumbe. Haleluya. Muktadha wake. So lazima uchunguze muktadha wake. Waandishi wa vitabu walikuwa na nia akilini ya kuwasilisha walipoandika. Hiyo unaweza andika. Waandishi wa vitabu walikuwa na nia akilini ya kuwasilisha walipoandika. Waandishi wa vitabu walikuwa na nia akilini, walikuwa na nia akilini ya kuwasilisha walipoandika. Ukitaka kutafsiri Biblia lazima uelewe hilo. Waandishi wa vitabu walikuwa na nia akilini ya kuwasiliana, ya kuwasilisha walipoandika. Na pia waandishi hawa walipokuwa wanaandika nini? Maandiko haya, walikuwa na nia akilini ya kuwasiliana. Haleluya, ya kuwasiliana. Ndio sababu ukimsoma Paulo hajakinzana na Petro. Haleluya. Utaona kwamba wote wamefanya nini? Wamekubaliana kwa jambo moja, lakini kila mtu ameandika, si kwamba alikuja kwako akakusoma ndio aandike. Yeye ameandika vile ambavyo amefundishwa na Kristo na kuvuviwa na Roho na akaandika. So unakuta kwamba hawakukinzana, wote walibaki kwamba wananena kitu kimoja. Walifanya hivyo kwa nini? Hili msomaji lazima, yani msomaji lazima atafute kujua kwa kukaa na mazingira haya na mazingira hayo. Lazima msomaji anayesoma akae. Msomaji lazima Atafute kujua kukaa na mazingira hayo. Yaani lazima utafute kujua kwa kukaa na mazingira. So Biblia mpaka ukae, kaa na mazingira ya Biblia, kaa na mazingira yale. Wacha kurubuka na kuweka akili yako kwenye nini kwa kile ambacho kimeandikwa. Mtazamo huu mzuri wa kila mtu huwa na tafsiri yake, yani mtazamo wa kila mtu kuwa na tafsiri yake au kuwa na tafsiri yake au tafsiri yake ya Roho Mtakatifu ndio sababu ya madhehebu na mafundisho mengi katika kanisa siku hizi. Mtazamo huu wa kila mtu kuwa na tafsiri yake au tafsiri yake ya Roho Mtakatifu ndio sababu leo kuna madhehebu na mafundisho mengi katika kanisa siku hizi. Ni nini kina sasa hiyo naweza anza kuelewa, oh, kumbe kinachosalisha makanisa mengi siku hizi ni kwa sababu kila mtu anakuja na tafsiri yake au anasema tafsiri ya Roho, ametoka, yaani unasikia tafsiri yake ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndio sababu leo kuna madhehebu nyingi. Naposema madhehebu nyingi haina maana kwamba sisi tumefungua branch, ma branch. Leo kuna makanisa yana majina tofauti tofauti, ni kweli? Mtu anaibuka na kanisa tofauti, kuna wakuchinja, kuna wakufanya nini na kufanya nini. Kuna makanisa mengi leo. So kila mtu sasa ana tafsiri yake mwenyewe ya maandiko, ambapo Biblia ina tafsiri yake maalum. Hao watu kila mtu anakuwa na tafsiri yake ya maandiko, wakati Biblia ina tafsiri yake maalum. Biblia ina tafsiri moja, ina tafsiri yake maalum. Wewe uanzi kutafuta watu kila huyu ana yake, huyu ana yake. Wacha tuone mstari mmoja ambao niligusia Jumapili iliyopita, kurutia si mbaya. Luke chapter 1:37. Mtu anaweza kutusomea Luke chapter 1:37. Si tulisema ikisomwa hapa iende somwe pale, alafu tutakuja pande hii. Nataka tumalize, kuna watu wataenda mahali, tuwape ruhusa. Luke chapter 1:37.
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
So kwa Mungu, maanake kwa Mungu yote
Yanawezekana.
kuitoa haya hii nje ya muktadha wake au kupuuza yale yaliyosemwa kabla au baada ya kauli hii kutapeleka msomaji kwenye makosa ya tafsiri. Haleluya. Si amesoma kwa kuwa hakuna lisilowezekana?
Kwa Mungu.
Kwa Kizungu inasema, "For with God nothing shall be impossible."
Ehe. For with God nothing will.
Be impossible.
Eh.
Yaani ukiwa na Mungu hakuna lolote ambalo haliwezekani.
Kuna lolote ambalo haliwezekani.
Ukienda kazini, ukienda kutafuta kazi,
Sana ukisoma direct,
ukitaka kupanda ndege,
kupanda ndege hakuna cha kupinga, eh?
Kama uko na Mungu.
Kama uko na Mungu unaweza fanya operation. Ukipata gari lime driver amekonjeka tu ghafla, gari likakwama kwa njia na ndani hakuna nini, na wewe ndio ndani uko unaona tu kwamba driver amekonjeka. Kwa Mungu yote inawezekana. Enda steering.
with God nothing is
Ha? Enda wapi? Kwa steering.
Thank
Nyanyua gari twende. Una kijana kama kina Iso wamefikia kutairiwa with God.
you.
Peleka kisu sharpen, kalisha yeye chini with God. So kuitoa haya nje ya muktadha wake au kupuuza yale yaliyosemwa kabla au baada ya kauli hii kutapeleka msomaji kwenye makosa ya tafsiri. Kutoa aya hii nje ya muktadha wake au kupuuza yale yaliyosemwa kabla au baada ya kauli hii kutapeleka msomaji kwenye makosa ya kutafsiri.
Narudia, kuitoa aya hii ama mstari huu nje ya muktadha. Kutoa nje ya muktadha ni kuanza kuweka kwamba yote yanawezekana.
Yanawezekana.
Kuitoa nje ya muktadha wake au kupuuza yale yaliyosemwa, kupuuza yale yaliyosemwa kabla. Nafikiri dada alituelezea muktadha ni kuna maneno kabla ya mstari ule na baada ya mstari ule. So mstari unakuwa katikati, unasoma nyuma alafu unasoma mbele. So muktadha wake au kupuuza yale yaliyosemwa kabla au baada ya kauli hii ama kauli hiyo kutampeleka msomaji kwenye makosa ya nini? Ya kutafsiri. So ukisoma yote yanawezekana, kwa kuwa yote yanawezekana kwa Mungu, alafu wewe upuuze kusoma maneno yaliyotangulia na maneno baada ya huo mstari, kutakupelekea wewe kuingia katika makosa ya kupata nini? Ya kutafsiri ama makosa ya kutoa tafsiri ya huo mstari. Hii ndiyo inayoitwa maana ya muktadha wa maneno au ya aya. Hiyo ndio maana. Hii ndiyo inaitwa maana ya muktadha wa maneno au aya. Je, mstari huu unamaanisha kwamba Mungu anaweza kufanya lolote? Ni swali. Si yote inawezekana? So swali linabaki, je, huo mstari unamaanisha Mungu anaweza kufanya jambo lolote? Muktadha utatusaidia. Muktadha unafanyaje? Utatusaidia. Tumesema tunajifunza namna ya kutafsiri Biblia. Na tunazingatia muktadha ni mfalme wa kutafsiri Biblia. Nje ya muktadha umeliwa kabisa. Sasa kauli hii ilitamkwa na malaika nani?
Gabriel.
Gabriel. Alipomwambia Mariamu kwamba atakuwa mjamzito. Alioji jinsi hii alioji, yani alipozungumza na Mariamu ama na Maria, ni Maria, Mariamu, Mariamu au Maria? Ha?
Mariamu, Maria yote iko sawa.
Mariamu au Maria. Maria alifanyaje? Alioji kwamba mambo haya yatawezekanaje? Haleluya. Alipoambiwa yeye atapepa mimba ya Roho Mtakatifu, manake alioji, manake alitaka kujua haya mambo yatawezekanaje? Si ni kweli? Yatawezekanaje? Kwa sababu yeye alikuwa
Mjamzito.
bikira. So alioji kwamba mambo haya yatatokeaje wakati mimi ni bikira. Luke chapter 1, wewe ulisoma chapter?
Chapter 1 verse 37.
Sasa muktadha tutaanzia wapi? Nyinyi angalieni kwa maandiko mniambie. Angalia kwa Biblia yako.
Kuanzia hata 26 ya
Kwenye muktadha tutaanzia wapi? Hiyo story ilianzia wapi ya malaika Gabriel?
26 huko.
26.
26.
Ya 26. Tunaweza somewa haraka kwa muktadha. Sasa mtu akikwambia tusomee kwa muktadha, utaanzia wapi?
Nasema
26, sawa? Maana hii hebu nataka unielewe. 26. Ukianzia 26 kuendelea kurudi huko nyuma, si kuja huko mbele. Nafikiri kuna story nyingine, si ni kweli? Sasa muktadha tunataka kutafuta story ilianzia wapi mpaka ikapelekea malaika akasema kwa kuwa yote yawezekana kwa Mungu. Sasa kwa muktadha usomi tu kwa sababu unasoma. Maana ukisoma tu kwa sababu unasoma, Kuna wakati utaingia kwa story nyingine ambayo ina majibu tofauti ya kile ambacho unatafuta, si ni kweli? Sasa lazima uzingatie mwandishi huyu walikuwa wanazungumzia nini, ndio ikapelekea verse 37 ikafanyaje? Ikapatikana. Sasa mumeniambia vizuri, tukianzia 26 ndio story imeanzia. So kuanzia 26 mpaka 37 bado iko pamoja, imefungwa kwa kitu kimoja. So nafikiria ukiendelea mpaka 38 nayo iko wapi? Mpaka 38. Maana ukifika 38, ukifika 39, basi Mariamu akaondoka siku. So ona, basi maanake kuna mjadala ulikuweko ukaisha.
Na ukaisha. Akaenda.
Naka sasa tunatafuta hiyo story ilianzia wapi ikaishia wapi.
Hiyo story ikaisha wapi?
Sasa kwenye ndani ya hiyo story tutapata kwa kuwa yote yawezekana.
Chenye kwa Mungu.
Anaposema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Sasa tusomee kuanzia 27. Utasoma kuanzia 20, ya 26, soma 26 mpaka 38. Ndio muktadha. Mtu anaweza kutusomea kwa haraka, mwenye atasoma kwa haraka please.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa amepozwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ehe.
Na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Na maneno yake
Akawaza moyoni, salamu hii ina maana gani?
ina hii ni ya namna gani?
Ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana sijui mume.
Si tulisema alikuwa nini? Bikira.
Bikira.
So anajiuliza maswali, jambo hili litawezekanaje? Tayari mimi sina mume.
Mume.
So amekuwa na shaka, si ni kweli? Ni kama mtu amekwambia hivi, ona, umeambiwa kwamba tutumie nani sasa? Unaweza tumia mfano wako tafadhali. Nitumie Mili. Wacha tuseme neno limetolewa kwa Sister Mili kwamba atapata mume, na huyu mume siku itakuweko atapata kazi nchi za ng'ambo, na itawapelekea nyinyi kuishi kwenda ng'ambo, na itafika mahali mtapatilisha your citizenship, maanake mtakuwa wakazi wa kule, na maisha yako yatakuwa na future nzuri na kadhalika, mtakuwa na watoto na nini. Sasa Milina anauliza, jambo hili litawezekanaje wakati hata dalili yenyewe sioni? Dalili gani? Yes. Kama unanipata? Unanipata? Yaani hata dalili ya hata tu message Facebook yote. Wacha tuseme haya, si kwa Facebook kama we ni mama najua unapatana na message nyingi za watu. Ama sio hivyo? Ampatangi? Hata kama umeoleka si unapata tu. Kuna ule vile unaambiwa nakupenda bwana wewe ningekuoa tu. Unaona? Sasa Milia anasema haya mambo kweli yamesemwa ni makubwa sana. Lakini itawezekanaje wakati hata Facebook yote wiki linaisha hata salamu sipati? Hata njiani nitembee, hata nicheke kidogo ni smile, hata nitembee kwa mwendo wa upole. Sisikie kwa hata mtu ananiambia simama ndani.
Namba siombwi.
Hata namba siombwi. Mambo haya yatawezekana je? Alafu anaambiwaje? Alafu anaambiwaje?
Yote yanawezekana.
Yote ni anaambiwa hivi, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Ni neno gani sasa? La wewe kupata mchumba na kupelekea kwenda ng'ambo na kufika huko kupatilisha citizenship na kuwa na watoto wazuri huko na maisha kuendelea.
Mume. Ng'ambo.
Hoja akifanya leo ni kama anapika msumari kwa hivi. So kwenye muktadha tutapakia kwa hicho tulichokisema, si kweli? Sasa ina maana wewe umeambiwa twende tu apply kwa kila mtu.
Hapana.
Kazi utapata, inawezekana kwa Mungu. Yote inawezekana, kazi utapata. Utafanya nini? Utafanya hapana. So muktadha tutapakia exactly kwa kila ambacho kimesemwa katika maisha yako. Endelea ndugu yangu.